Nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa salamu za kamati na salamu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mabunge ya dunia, Rais wa mabunge ya dunia, anawasalimu na anawatakia kila laheri katika maadhimisho ya miaka 20 ya Bodi ya Mikopo. Pili, kamati ninayoiongoza mimi, kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, ipo tayari kushirikiana nanyi katika miaka 20 mingi ambayo imetajwa hivi leo, na inawapongeza sana kwa juhudi zote ambazo mnaendelea kuziweka katika kuhudumia Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi sana, tunafahamu kwamba chombo hiki, bodi hii ni taasisi ya muungano, inahudumia Tanzania bara na Tanzania visiwani. Lakini kwa upande wa kwetu sisi Tanzania bara chini ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaridhishwa sana na utendaji kazi na utekelezaji wa majukumu ya bodi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na tunaridhishwa kwa sababu tunaziona juhudi za makusudi za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutoa fedha nyingi kila mwaka kuongeza bajeti kwa ajili ya kuwafadhili watoto wengi zaidi nchini. Tunampongeza Dr. Samia na tunafahamu kwamba changamoto bado ipo. Kadri muda unavyokwenda watu wanaongezeka, changamoto zinakuwa ni nyingi, fedha bado ni zile zile japo zinaongezeka kwa kiasi, lakini bado uhitaji ni mkubwa kwa sababu bado wapo vijana ambao wanahitimu lakini wanakosa mikopo ya kujiendeleza katika elimu ya juu. Tuna imani na mikakati iliyowekwa na serikali, tuna imani na mikakati chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tuna imani na mikakati ambayo inaendelea kuwekwa na Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Mwisho wa siku, Watanzania wote wenye sifa ya kupata mikopo ya kufadhiliwa na serikali wataendelea kupata mikopo hiyo, na mwisho wa siku tutakuwa na taifa lililoelimika.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.